Kundi la Watanzania Wazalendo kutoka Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza Tanzania wanatarajiwa kupandisha bendera ya taasisi hiyo kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro Julai 23 mwaka 2023 kwa lengo la kudumisha amani ya taifa, bara la Afrika na dunia kwa ujumla, huku ajenda ya kuunga mkono juhudi za serikali ikiwa kipaumbele.
Na sisi tumeona kwamba wakati mama anasukuma gurudumu hili la kuleta uchumi wetu wa kupitia Royal Tour, mambo ya utalii na kila kitu, tukaona sisi tuchukue jukumu la kumtangazia dunia na nchi kwa ujumla kwamba Tanzania sasa imeamka, wananchi wanataka kulinda nchi yao wenyewe kwa kutoa elimu ya utunzaji wa amani kwa kila mahali, kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, wilaya na kuendelea. Kwa hiyo bendera hii ikipandishwa juu kama mlivyoiona waandishi wa habari, itakapokuwa inashushwa, haitashushwa pale Marangu tu, itakimbizwa katika mikoa mingine hapa nchini na itapokelewa na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba kila mkuu wa mkoa anaamini kabisa kwamba jambo hili ni jambo letu katika nchi yetu ya Tanzania. Wenzetu wa Burundi, Rwanda na kila sehemu na mipango yao, lakini mipango yetu sisi wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi katika majukumu ya kulinda nchi yetu wenyewe, kama vile katiba ya Jamhuri inavyosema kwamba kila raia wa Tanzania ni mlinzi wa nchi yake. Hivi karibuni tu, waandishi wa habari, mama ametupatia barua ya kutupongeza kwa kazi nzuri tunaifanya katika taifa letu katika harakati za kudumisha amani, lakini sio kudumisha amani, pia kujenga chuo cha amani hapa nchini ambacho hiki chuo kitaleta watu wengi mataifa mbalimbali kuja kusoma hapa, ambacho kinajengwa mkoani Tanga katika wilaya ya Handeni.
Amani mimi nafikiri ni muhimu sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote, haswa katika nchi ya Tanzania na kwa mkoa wetu wa Arusha. Bila amani hapa uchumi wa Arusha unasambaratika dakika moja. Mkoa huu uchumi wake kwa sehemu kubwa sana unategemea utalii, na ili mtalii aje kwenye eneo lako lazima kwanza pale apaamini kwamba pako salama. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa President, umetusaidia wewe mwenyewe kuzindua hili jambo na kulileta Arusha mara kwa mara ili sisi tuweze kupata mkate, kwa sababu watalii wanaokuja hapa wanategemea sana amani tulionayo.